Sehemu yangu, rafiki wangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe. O Maria, pasikutaka ili niheshimiwe, haya ni kutema shaka sawa sawa na wewe. Pamoja, pamoja na Bwana wangu, pamoja na wewe, haya ni kutema shaka sawa sawa na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Tunaomba pamoja na wewe Bwana wangu, pamoja na wewe. Haleluya, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe uliojaa neema na fadhili kuu. Imefika muda wasi kusikia neno lako ama kusikia vile unatuambia Bwana. Tunaomba utupe masikio ya kiroho na hazina iliyo nzuri ili kusikia maneno yako, na tunapoyatimiza kuna baraka unazotubariki. Mungu tuinue, Mungu tutakase, Mungu tupe nguvu ili upendo tulio nao uzidi kukua ndani yetu na ili neema yako ionekane. Kanisa hili lingekimbiliwa na wengi, na wengi wangekimbilia kizima hiki kwa sababu watakuwa wanaona maji yaliyo mazuri na wale walio ndani yake jinsi wanavyonawiri kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Bwana, tupe nguvu na uwezo ili tuzidi kushikana mtu na yule mwingine, tuzidi kusonga mbele katika jina la Yesu. Na hatuwezi bila wewe Mungu wetu. Twaomba kibali na uwezo wa Roho Mtakatifu. Naponenea watu wako, nami naomba unifundishe. Zaidi ya yote, Roho wako anipe hekima na ufahamu na busara na uelewa unaotokana na neno lako, na zaidi Bwana tuweze kujua jinsi mapenzi yako yalivyo. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba kwa sababu ya wale wakuu walio mbele yetu ambao ni Archbishop Harrison Ng'ang'a, Bwana wa mbinguni, pamoja na jamii yake wabariki, pamoja na ministry hii ya CFF, Bwana wa mbinguni, tunaomba uwabariki kila mahali walipo, na kama sasa umeanza kutuingiza nchi za nje Bwana, international hii Bwana, tukaihubiri kwa utukufu na kwa neno lako. CFF isonge mbele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Diocese hii ya Nakuru tunaomba neema na kibali chako Bwana wa mbinguni, na kiongozi wetu ambao ni Bishop Charles Ng'ang'a, Bwana wa mbinguni, Baba wa mbinguni, na bibi yake Bwana wa mbinguni Reverend Charity. Bwana uwabariki na uzidi kuwainua na uwepo wako uwe juu yao pamoja na watoto wao. Diocese ya Nakuru isonge mbele, washirika wasonge mbele, wahuduma wasonge mbele, utukufu wako uzidi kuonekana, kibali chako kizidi kuinuliwa, watoto wetu wabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, ninaomba na kuamini, Na zote tuseme amen. Sema amen ya nguvu jamani. Haleluya. Unaweza kuketi. Nataka kuzungumza ujumbe ambao Bwana amenipa, na kichwa cha ujumbe wangu, tii mamlaka. Haleluya. Kichwa cha ujumbe wangu ni utii mamlaka. Maana pasipo kutii mamlaka, uwepo wa Bwana unakosa juu yako. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo nataka ujue hakuna kitu kilicho bora kama wewe uliyeokoka na tena umejazwa na Roho, na zaidi ya yote umemjua Mungu na umejua nguvu za Roho Mtakatifu. Usipotii mamlaka, Bwana asifiwe, unaweza kupungukiwa na jambo kubwa sana. Maana Biblia inasema ya kwamba hata wamama wataingia mbinguni kwa kubarikiwa kwa sababu ya kuzaa na kwa sababu ya kunyenyekea na kwa sababu ya kutii. Nasi ambao tumeitwa wahuduma, bila kunyenyekea, Bwana hawezi kupelekana pamoja na wewe. Nilikuwa nakumbuka jana habari ya kule kote nimepita, wahubiri nimewainua. Hata jana nilikuwa nakumbuka ya kwamba nilihubiri kanisa huko mahali panaitwa Sotiki, na zaidi ya yote nikamchagua pasta, maana wakati huo nilikuwa kama mishonari wa kufungua nini makanisa. Na nilipomuinua nikamwambia ya kwamba sasa wewe ndio utamwagiwa mafuta ya pasta. Bwana asifiwe. Nilikuwa ni kama mtume ama kama evangelist, lakini Bwana asifiwe, huyo ndugu wetu Mungu alimbariki, maana alienda mpaka akaitwa bishop. Lakini kuitwa kwake kwa bishop kumetokana na kunyenyekea mbele za Mungu kwangu. Bwana asifiwe. Maana kama ni majina yatapeleka watu mbinguni, haleluya, mimi leo ningekuwa naitwa bishop na zaidi ya hapo. Bwana asifiwe. Lakini nilipoona haya majina hayana maana sana, niliwainua watu nyuma yangu na wakazidi kuendelea. Bwana asifiwe. Kitu kingine, nimehudumu bila kinyongo. Amen. Mwambia pasta wetu amehubiri bila kinyongo. Kinyongo na Kikuyu tunasema ni nini? Eh? Ati nini? Mimi sisikii. Haya. Bwana asifiwe. Bila kujipenda. Na hiyo imepata kunipeleka mbele na imepata kunifanya Mungu anizungumzie. Kanisa hili la CFF RHONDA ni nzuri sana, lakini Mungu anasema hakuna utiifu ndani yenu. Bwana asifiwe. Hamtambui mtumishi ni nani, hamtambui watumishi ni kina nani. Wafanyikazi wa hapa hata wengine hawatambuliki, wengine wanakaa chini kwa ajili yao. Muonaga atia dada ucio ama mnaonaje huyo dada? Tumekosa kitu kimoja ambacho kinatakikana na Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naomba tu kwa baraka nyingi tujifunze Biblia. Hatutakuwa sasa tukisoma Biblia kama kawaida, tutakuwa tukijifunza Biblia inataka tufanye nini. Hekima zangu mimi haziwezi wapeleka mahali popote, lakini hekima za Roho Mtakatifu zinaweza inua mioyo yenu na zinaweza wapeleka mbali. Na hekima hizo ndio tunasimama kwa madhabahu hii na tunaizungumuza. Kwa hivyo hii madhabahu usione kama ni kawaida, hivyo unakaona hivi, usifananishe na madhabahu mengine. Kuna watu wana majina makubwa, lakini baraka za madhabahu hawana. Lakini hapa ninashukuru kwa sababu nina baraka za madhabahu. Haleluya. Kwa hivyo ndugu na dada zangu, ninapohubiri habari ya kutii, tafadhali anza kutii na uanze kwenda kama vile Biblia inasema. Biblia inasema afadhali tukose kula nyama. Tukose kula nini? Nyama. Ilichagua kitu kizuri na kitamu Na watu wanapenda sana tukose kula nyama ili dada wetu asikwazwe, ndugu yetu asifanye nini? Asikwazwe. Bwana asifiwe. Ndugu yetu azidi kuwa na amani, dada yetu azidi kuwa na amani. Na wakati amani hiyo iko ndani ya moyo wake, tunazidi kusonga mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Naomba tu nisomewe mwanzo wa masomo haya, naomba nisomewe kitabu cha Waroma 13 kuanzia 1. Warumi 13 na tunaanzia hapo 1 na tutaenda mpaka 6. Warumi 13 kuanzia 13. By the way, naomba Mama Kamau, Baba Jogona, Bwana asifiwe, mtayarishe sherehe kidogo hivi. Nataka kuzungumza na viongozi wiki ya kwanza ya mwezi wa 11, siku ya Jumamosi. Nataka kuzungumza na nini? Na viongozi wote. Bwana asifiwe. Jumapili nikitaja viongozi, kuna wengine niliacha. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuna viongozi wa praise team ambaye ni nani? Ni Jefu na Shiko. Na ninaomba kama nyinyi ni viongozi, hebu Shiko simama, maana mwenzako hayupo. Huyu dada na mumuombee sana, awe anakuja ushirika. Bwana asifiwe, mpigie makofi, maana siku ya leo atabadilika. Amen. Tuna kiongozi wa nani, tuna secretary wa wakina mama. Naomba asimame kwa jina la Yesu. Amen. Njoo hapa mama, hawakujui. Unajua unakujaga bila macho na leo ni macho nne. Bwana asifiwe. Huyu mama ni secretary wa wakina mama. Kina mama, Mama Kamau, mnapokutana, mnapozungumza jambo, huyu dada aandike. Na akiandika ananiletea. Kwa sababu sasa CFF tulio nayo inataka kuona mambo yanayoendelea ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Simbariki na mkono wenu mseme abarikiwe. Sema abarikiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuna walimu wa Sunday school. Walimu wa Sunday school, kama mpo hapa msimame na mje hapa kwa jina la Yesu. Amen. Okay. Hawa ndio walimu wa Sunday school. Haleluya. Bwana asifiwe. Hawa ni walimu wa Sunday school. Sisi Sunday school yetu imebarikiwa. Na mnajua wanaenda satellite. Sijui kama mmeanza kuwazungumzia. Bwana asifiwe. Huyu anaitwa
Teacher Steve.
Pigieni makofi jamani. Dada unaitwa
Naitwa Triza.
Kofi kwake. Aha, na mama mwingine hapa sio mama, ni muda muyu sema Frida, pigieni makofi. Kuna mdada mwingine hapa muyu
Teacher Florence.
Teacher Florence. Kuna mdada mwingine hapa mwanayuthi ambaye dada huyu tulianza naye kanisa, amedumu katika kufundisha ni Sunday school. Hebu mpigieni makofi. Jina lake ni
Mary.
Mary. Tuna dada mwingine hapa tumeishi na yeye hata amejaribu kuweka wale dancers moto, haleluya. Hata wakati nilikuwa nimekaa pale, ume dance? Nilikuwa nauliza na Wairimu yuko wapi leo? Hata karibu niulize mama, Wairimu umuthi ndanoka. Kumbe huko, pigieni makofi. Jina lake
Naomi.
Naomi. Hawa ndio walimu wetu. Na ninaomba wabarikiwe na waheshimiwe na nyinyi. Mnaposikia wamesema kitu fanyeni.
Na ukikataa kufanya unakataa amri ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe. Naomba tu msalimiane, salimia yule mwingine, mwambie mwambie umebarikiwa. Si ni wazuri? Bwana apewe sifa. Tuko na nini ingine? Kiongozi wa youth. Kiongozi wa youth. Kwani ni nani? Jamani, mpigieni makofi. Anasema hawezi kuja hapa kwa sababu alikuweko. Mpigieni makofi. Tuna patroni wa youth. Patroni wa youth. Mpigieni makofi. Bwana asifiwe. Katika youth tunataka secretary na mweka hazina. Nani alikuwa secretary? Mwandishi wa wanayouth. Haya, yupo na mweka hazina. Ananiangalia na macho makali, eh? Ati? Hayupo? Hakuwa Cecilia huyo mimi naona hapa. Oh, treasurer. Basi mpigieni treasurer wa wanayouth. Secretary wa wanayouth ni nani? Yvonne. Okay. Huyu msichana yuko karibu na wewe Yvonne, anaitwa nani? Hebu njoo, njoo tu. Pigieni makofi anapokuja. Haleluya, haleluya. Asante Yesu, asante Yesu. Huyu dada tumekaa na yeye sana hapa na amekuwa dada mzuri. Hebu tuambie jina.
Grace.
Grace. Grace atakuwa secretary wa wanayouth. Na ninaomba waheshimike. Kwa hiyo patron, secretary ni huyu, treasurer ni huyu, waulizage ni kitu gani muko nako. Na unawaita unawaweka kando, unasema watu hawakaagi bure. Wanakaaga wakiwa na kitu chochote, tunaweza enda safari, tunaweza fanya nini, hakuna. Sasa tafadhali mzungumze na hawa ili wawe na kiwango ambacho wanafanya. Si ni vizuri? Si amebarikiwa? Asante. Ni gani ingine nimesahau? Mpira. Wanaopika uji kwa watoto wetu, na hawa ninawaheshimu sana, maana kama ni watoto wako ndani ya moyo wangu na ninajua ni baraka. Yuko hapa anayepika uji? Kuja mama, kuja, kuja. Pigieni makofi ya nguvu. Tunatambua kipawa chako. Haleluya, kama vile Mungu anakutambua.
Naitwa Marion.
Mario. Mpigieni makofi jamani. Haleluya. Ukiona watoto hawajakunywa uji, coordinator muulize Mario. Bwana asifiwe. Haya, kuna yule mgawaji wa uji ikishapikwa. Yuko ndani ya jiko, yuko ndani ya eh? Ni Mama Njeri, mpigieni makofi. Tuko na wenye wanaosha choo ili watu waende kikiwa safi. Na msijali, hivi karibuni tutajenga choo chetu pale. Kwa hivyo hicho kihudumiwe na kioshwa. Ni nani huyu? Haleluya, Bwana asifiwe. Huyu mama amejitolea, mpigieni makofi. Ubarikiwe na ubarikiwe zaidi ya sana, na we utaenda mbali. Wako watatu na nani? Na mwingine ni nani? Haleluya, mbarikiwe sana na mtendwe mema. Mimi nimebarikiwa kwa sababu ukisikia kutii na kunyenyekea ni kitu bora. Nilikuwa tunaenda mahali nakuta ng'ombe zimekunia. Hey, Bwana asifiwe. Mimi nazoa zile kinyesi chote naondoa ili watu wakae vizuri vizuri. Siku moja kuna mtu sijui alikuwa na nia ya kuturoga ama alikuwa na nia gani, alikuja kwa geti tu akaachilia hapo, tena kuachilia ile kubwa namna hii.
Mpaka tulipofika hapo na bishop ananiuliza maya no maamudu. Bwana asifiwe. Na sasa kwa sababu tulikuwa na bishop, mimi ndio ninyenyekee. Nikazoa, nikapeleka kwa choo na Mungu akazidi kuitwa Mungu. Kwa hivyo kunyenyekea na kutii ni baraka. Bwana asifiwe. Nataka nisomewe hicho kitabu. Oh, Mama Njeri amekuja, simpigie makofi. Wafanye hivi. Afanye hivi. Akifanya kazi hiyo sijasikia mtu analia. Amen. Ama mtoto anasema ni nini? Wote wanasema nimeshiba. Aha. Waroma 13 aya yake ni 1.
Warumi 13,
Tutaendelea beti kwa beti halafu tutaona namna gani.
Warumi 13 kuanzia mstari wa kwanza. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamuliwa na Mungu.
Kila mtu atii mamlaka. Bwana asifiwe. Hii kutii mamlaka ni kumpendeza Mungu, kwa sababu mamlaka, haleluya, kama hawa watu tuliinua Jumapili na wale tumewainua leo, wanapofanya kazi ya Mungu, haleluya, wanafanya kwa sababu wameitwa na wameamuriwa na nani? Na Mungu. Kwa hivyo Roho anasema kila mtu atii nini? Mamlaka. Kama hivi tuna Asha. Asha anapokuambia sogea, unatii mamlaka. Bwana asifiwe. Tuna uongozi. Ukiambiwa ongoza namna hii, unatii nini? Mamlaka. Ili baraka za Bwana zipate nafasi, ni lazima utii nini? Mamlaka. Ili wewe ubarikiwe na uinuliwe, lazima wewe utii nini? Mamlaka. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kama vile anavyosema Kutoka, anazungumza katika Kutoka 14, andika tu utaenda somea nyumbani. Anasema ya kwamba Bwana atanipigania ninyi kwa ninyi, mtanyamaza kimya. Bwana asifiwe. Wewe unapotii mamlaka, Bwana anakuja na anaanza kutawala, anakubariki, anakupigania, anakuinua, anakupeleka mbele, unapata kibali kwa sababu ya kutii. Niwafunulie siri leo na hamjajua hiyo siri. Sisi wachungaji, kama ni bishop kama ni nani, wakati anapokuwa ndani ya kanisa anaangaliaga. Mwambia mwenzako anaangalia. Anaangaliaga. Ni nani huyu anayeenda sawasawa na mapenzi ya Mungu ndani yangu? Ni nani huyu anatenda vile Mungu anamueleza? Anaanza kuangalia, kuangalia. Na hapa ndipo Mungu anapoona mtu mwaminifu, unasikia pastor akimwambia na wewe unastahili kazi fulani. Amen. Huyo mtu anainuliwa. Ulikuwa unamuona kama hafai, sasa anaanza kufaa. Na anainuliwa mpaka wewe mwenyewe unatangaza ni Mungu aliye ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa sababu ametii yale mamlaka yaliyoko kwa yule mtu anayemzungumzia. Hata kama ni manyumbani mwetu, ili Mungu atuchague tuwe wamama watakaomaliza vizuri, ni lazima tutii mamlaka ya yule aliye kichwa cha nyumba. Nifanyie hivi. Bwana asifiwe. Ni lazima tutii ili Mungu akubariki. Unaweza kuwa wewe ni mtu ambaye Mungu anapenda sana. Unaweza kuwa hata una vipawa vingi Mungu anakutumia, lakini unaweza kosa kuingia mbinguni kwa sababu ya kutokutii. Kwa hivyo kama unataka kutii, ni lazima ufanyishe yale ambayo Mungu anakuamuru siku ya leo. Na hayajali kama ni mtoto, hayajali kama ni mama, hayajali kama ni mzee, hayajali hata kama ni mtu wa aina gani, lazima utii. Haleluya. Siku moja nilimwambia bishop wangu, Bwana asifiwe, tusizungumze habari ya wale wameasi tuwatoe kanisani. Amen. Lakini tuwaombee.
Bwana apewe sifa. Na kitu kilichofanya hao watu wabadilike na wawe wazuri ni kwa sababu huyu bishop alisikia na yeye hakufanya vile alikuwa anataka afanye. Kwa hiyo kutii, Mungu anaingiliaga kati, anafanya huyo mtu akubalike. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Mahali mke wangu amefika, kabla hajapata hiyo ugonjwa, Bwana asifiwe, na tunaiamuru isonge na iende, haina na nafasi juu ya huyu mama. Bwana asifiwe. Nilikuwa nikimwambia nataka unipigie nguo pasi. Yeye swali yake ilikuwa ni gani? Haleluya. Ninamletea ile ambaye inaofaa na ninampa, ananinyoshea. Akininyoshea anapata baraka za kutii mzee wake. Pigieni makofi. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ikiwa ni mtoto, hata watoto walio ndani ya nyumba yangu, isiwe tu ni baba, waonage ni nani? Ati ni baba. Lazima waone mtu wa Mungu, na wasipoona mtu wa Mungu hawana baraka. Bwana asifiwe. Ninaweza wabariki baraka za baba, lakini mbinguni pia ikose kufunguka juu yao. Bwana asifiwe. Ni lazima unachoamuliwa ufanye nini? Utii. Haleluya. Nilikuwa nikiitagwa na bishop naambiwa sasa hii speaker, kisipika kikubwa kama kile. Sijui kama ulishawahi kuinua ile nini. Unaona hii bezi speaker hii. Sijui kama ulishawahi kuinua. Hivyo unaiona hapo ndani ni kizito. Kinahitaji watu wanaoinua wana nini? Wana nguvu. Lakini kwa sababu mkubwa wangu ameniambia niibebe, nilikuwa nabeba napandisha ghorofa ya 4. Haleluya. Tukiingia huko watu wakiimba nasikia nabarikiwa, nasikia ka uwepo kengine. Amen. Kanakuja ni kwa sababu ya kutii. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Ndivyo Biblia inasema. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Usiangalie mtu na kiwango alicho nacho. Usiangalie mtu na vile anavyokaa. Haleluya. Huyo mzee wako hata kama hawezi, huyo mzee wako hata kama hawezi lolote, huyo mzee, haleluya, ni mkubwa wa nyumba hiyo, na yeye ndio kichwa. Ukimtii umetii Mungu. Simseme amen ya nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wale wasichana walioko ndani ya nyumba ya Mungu, msipotii wa mama hawa wanapowashauri, msipotii wa pasta anapowashauri, usipotii vile viongozi wowote yule anayetawala hapa anavyowaambia, ukose kumtii, haleluya, lazima utapata mambo mabaya. Bwana asifiwe. Kwa sababu umekosa kufanya nini? Kutii. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Amen. Mimi nikiwa katika kanisa hili, hakuna mtu anaweza kunigusa kama nyinyi mko. Hasa nani? Bodyguard yangu. Bodyguard yangu. Na hata niliwaambia sasa ni wakati wa kushona suti. Kwa hivyo mkiwaona na suti, mjue wametii maneno ya Mungu. Amen. Na kiatu ambacho ukiwa mahali kila mtu akiimba hivyo namna hii anakucheki kidogo kidogo, kwa sababu uko sawa. Bwana asifiwe. Nataka wawe security ambayo, Bwana asifiwe, hata nikienda mahali tunaenda nao na ninajivuna wakati natoka hapo ndani. Bwana asifiwe. Ninahubiri nikisikia joto, nikitoa jacket anakimbia haraka, anaichukua, anaiweka pale. Bwana asifiwe. Akiendelea hivyo anainuliwa polepole. Alafu baadaye mnaanza kusema, he, huyu ni mwambararie, huyu ameinuliwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kutii ni bora kuliko dhabihu. Bwana asifiwe. Na ukitii kwenda kuleta dhabihu yako, inamaanisha ya kwamba wewe na Mungu mko kitu kimoja.
Kimoja. Kwa hiyo neno limetuambia kila mtu na aitii mamlaka iliyokuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuliwa na nani? Na Mungu. Umeamuliwa kufanya hivyo. Umeamuliwa kama nabii. Kama Mungu anataka kuzungumzwa na wewe unafungia, Bwana asifiwe. Kiboko utakikuta nyumbani. Bwana asifiwe. Lakini ukitoa huo unabii, unaanza kusikia baraka zingine. Kama umepewa kazi ya Mungu katika nyumba ya Mungu, umeambiwa fanya hivi, na wewe unaanza kupuuza. Hata wengine wanasema ona pastor huyu ametuzoea, ametuzoea vibaya. Bwana asifiwe. Wacha niwazoee vibaya. Bwana asifiwe. Lakini wewe upate baraka. Wacha mimi ninyenyekee, ni wewe uinuliwe. Nataka watu ya hapa wainuliwe. Nataka watu wa hapa wainuliwe. Inua mkono wako wa kulia hivi. Nataka watu wa hapa wainuliwe. Nataka watu wa hapa wainuliwe. Pokea baraka ya kuinuliwa, fanya hivi. Pokea baraka ya kuinuliwa. Kuanzia leo, vile ulikuwa unatembea usitembee hivyo tena. Vile ulikuwa unakaa usikae hivyo tena. Vile ulikuwa unalia usilie tena. Hata hiyo machozi ya ndoa yako yaishe leo katika jina la Yesu. Mapenzi ya Mungu yatendeke. Wacha muwe na fahari na ukuu mahali popote ulipo, watu wakutambue ya kwamba wewe mmwagiliwa mafuta wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nisomee beti ya pili inasema nini?
Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu.
Bwana asifiwe. Patie yule dada microphone nzuri. Si unasikia vile inaanza kusema hapana. Mpatie microphone nzuri. Amen. Patie hata hiyo ama hiyo ingine. Patie hiyo ya Wairimu. Chukua hiyo ya wacha tu, wacha atumie hiyo ya minister. Amen. So, rudia hilo tena.
Ni Warumi 13 kuanzia mstari wa pili. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao wajipatia hukumu.
Sikiliza hiyo maneno. Hivyo amwasie mwenye mamlaka, ani yamkoseshaye mwenye mamlaka, anayemwazia vibaya mwenye mamlaka, ni kushindana, anashindana na nani? Na Mungu. Nao washindanao watajipata katika hukumu. Ni vizuri kusikiliza, na si pasta wako tu wa hapa. Unaweza enda mahali popote. Haleluya. Na usikia ya kwamba unaamuliwa, yule anayehubiri anakuamuru jambo fulani, lipokee katika jina la Yesu. Lipokee na ulitekeleze. Lipokee, kwa maana usipolipokea unashindana na Mungu. Haleluya. Mtu yote anayesimama hapa madhabahuni na kuzungumza neno la Mungu, lipokee. Haleluya. Maana usipolipokea unashindana na Mungu. Sisi tunatafuta baraka za Mungu. Tunatafuta kuingia mahali ambapo Mungu anatuwazia. Tunataka kuishi na Mungu. Tunataka baraka za mwisho wa maisha yetu yawe mazuri. Na kwa sababu hiyo Yesu atasimama na kusema, karibuni nyumbani kwa Baba yenu nyinyi mlionitii katika ulimwengu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri usifikirie Mungu atakuja kukuzungumzia. Mungu amechagua mtu wa kukuzungumzia, awe mdogo ama awe mkubwa, anakuja kukuzungumzia. Unabii umetolewa, mambo yanayotendeka mnayaona, na hiyo ni unabii imetolewa. Na Bwana alisema usidharau unabii wowote, lakini ungoje uone kama utatimia. Kama hautatimia, unajua hapo si Mungu, na kama unatimia unasema haleluya, Mungu ulizungumza na mimi. Bwana asifiwe. Kitu kikubwa ambacho kinawafanya watu wawe si watu walio na power ya Mungu ni kwa sababu hawatii. Makosa unayoyapata Unayapata kukuumiza moyo wako kwa sababu hukutii. Haleluya. Njia zako zinapoharibika, zinaharibika kwa sababu haukutii. Wale watu tuko nao na watoto wale tuko nao, mama akikuzungumzia, ndugu yako mkubwa akikuzungumzia, madada yako mkubwa akikuzungumzia, hakuzungumzii kwa kinyongo, anakuzungumzia vile Mungu anamwambia, azungumzie wewe ili njia zako ziwe safi. Na wewe unasema hiyo ni shauri yake. Bwana asifiwe. Kuna kijana moja, mama msichana moja nilishauri, nikamwambia sasa hii ndoa yako ya kutokaga huko juu uchi umepigwa umelaluliwa nguo, ni ndoa ya Mungu na ni ndoa nzuri kweli? Akaniambia mzee, ondoka karibu na mimi, umepitwa na wakati. Hiyo maana yake ni nini? Ni ya kwamba mimi ni mzee, siwezi kumshauri, na yeye yuko katika ujana sasa, yuko barubaru, si ndivyo? Kama hautasikia mamlaka, kama hautasikia vile Mungu anakuambia, hakuna mahali unaenda. Hata kama unanena na lugha, hata kama unatoa unabii, hata kama unaimbisha, hata kama una mvuto wa aina gani, bila kutii hakuna mahali unafanya nini? Unaenda. Kwa sababu kile utakachokifanya kitakuwa na baraka kutoka kwa Mungu, maana Mungu mwenyewe ndio amezungumza na anakuzungumzia wewe kupitia mwanadamu, anakuzungumzia wewe kufanya lolote. Bwana asifiwe. Mimi nikifanya kitu ninajua lazima nimuite Sunisha nimuulize, Sunisha, unaona ni ati atufanye nini hapa Sunisha? Na mama yake yuko mahali pale, mama unaonaje? Wanasema hapo ni pazuri. Sasa nikifanya ninajua mahali hapo ni pazuri. Haleluya. Na nikipatekeleza Mungu ananibariki. Kwa hivyo usinione kama mzee wa kawaida hapa kanisani. Natangaza leo ndani yangu kuna kitu, na kile nilicho nacho nimepewa na Bwana. Ndio hichi ninakwambia ya kwamba mtii Mungu upate baraka zake. Bwana asifiwe. Wale wanachukulia mtu hoyaye, na nilikuambia usinifananishe na pasta mwingine. Usinifananishe na nini? Na pasta mwingine. Huduma yangu si kama ya pasta mwingine na si kama ya mtu yoyote. Hata nashukuru bishop wetu yule mkubwa anasemaga, wewe ndio umeanzisha huduma, iongoze vile Mungu anakuamuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata nikienda mbele zake ananiambia unaendeleaje? Namwambia ni vizuri, kwa sababu si mimi ni Mungu. Si mimi ni nani? Ni Mungu. Vijana ambao nilikuwa nikiongoza kama wanayudhi wakati ule wa ile kanisa niliyokuwa, ikiwepo hata mke wangu alikuwa ni mwanayudhi, mimi nilikuwa ni mwalimu wao. Na niwaambie siku ya leo, hata mke wangu sijawahi kumzungumzia. Na siku Bwana aliniambia sasa wakati umefika, nilimkuta. Amen. Nilimkuta. Nikamwambia sasa dada, kuna kitu nataka kukuambia, lakini sisikii kukuambia leo, wacha nikuje wiki ijayo. Nikaenda nini? Nikaenda mpaka dada akaanza kufikiria ni nini hiyo ninataka kuambiwa. Lakini siku moja nilikuja nikiwa full. Bwana asifiwe. Nikaja nikiwa full, nikamwambia dada, nataka nikuoe. Akaniangalia, akaniambia ni sawa, wacha nifikiri. Sasa si nimetupa mbogo, si nimetupa mbegu, na sasa nitangoja ime. Na mwenye kukuza ni nani? Mtisi, mseme vizuri, mwenye kukuza ni nani? Nikakaa, alafu nikamrudia, nikamuuliza, ulifanya nini? Akaniambia, badala ya kuniambia ndio, aliniambia unataka tufanye harusi lini? Bwana alisema. Bwana alikuzungumzia. Alafu ulipoomba, simunipe microphone hata hawa watu wangependa kusikia hiyo maneno.
Tutasoma
Haleluya. Bwana asifiwe. Akasema ndio. Akaniambia hata baba yangu aliona na mama yangu aliona na mzee na baba yangu akasema, unaona kale ka kijana wako? Nilikuwa mwembamba kama nilikuwa mwembamba kama Steve. Haya, na akasema unaona ka kijana? Au ka kijana naona akichukua mtu nyumba hii. Na kwa kweli nilienda. Hata siku ya kwenda mvua ilikuwa kubwa, nilinyeshewa sana. Alafu yule anaitanishwa na huyo alikuwa shosho anasema, nendelea kuona ucio urahikia. Alikuwa anatazama jamaa mwingine anaitwa Mureithi. Alikuwa pastor na mimi saa hiyo ni mhubiri. Si kuwa na tunguo twa kupendeza sana. Alafu nilikuwa siku hiyo nilivaa tu miwani hata pengine tunipendeze kidogo. Akawa akiangalia Mureithi maana ndio alikuwa na nini? Akiwa anaonekana kama mtu aliye, lakini wakageuza wakasema ndio sio. Akasema ha, wewe ha. Bwana asifiwe. Sasa yale maneno niliyopata katika ndoa, haya maneno ndio nilizingatia na ndio tuko na mama hata siku ya leo. Kwa hivyo kutii ni bora kuliko dhabihu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati unamwambia Bwana hata ningejua nisingeolewa hapa. Wewe ni mpumbavu. Hujui unasema nini. Hapo ndipo ulipoletwa. Na wewe ndio ulijipeleka. Bwana asifiwe. Na ulipofika hapo sasa pasingatie na upashike vizuri. Bwana asifiwe. Ili watoto wetu wakue katika nia na mawazo mazuri na tabia iliyo ya Mungu. Anza wewe kutii nyumbani. Watoto wako baraka hizo ziongozane na wao. Bwana asifiwe. Hiyo ni vizuri. Yeah? Hiyo ni vizuri. Wapi leo? Hebu kuja. Tangu uwe mtu mzima, umeona nikimtukana mama yako?
Pana.
Tangu ukiwa mtu mzima, umeona tunapigiana kelele?
Pana.
Tangu nikiwa mtu mzima, uliona mama analia?
Alikuwa anacheka.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa, kwa sababu nilizingatia kile niliambiwa na ikawa ni furaha ndani ya ndoa yetu. Bwana asifiwe. Nikiwa sina kitu nimerudi chini, mama anakubali kurudi chini kwa Akiniambia Bwana, haleluya. Hata wakati mwingine nilikuwa namtumia pesa hawa watoto, na nataka ujue ninasema nini. Hawa watoto wanamwambia kama baba amekutumia hiyo kitu, amefanya nini? Amekutumia hiyo kitu, hicho ndicho ulicho nacho, tumia vizuri. Ni hawa watoto. Siku nyingine niliwauliza, sasa nyinyi mnajua mnapeagwa chakula na nani? Ati tunajua wewe ndio breadwinner. Nikajua kumbe mimi niko mbele kama trekta. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Wewe ndoa yako unaishikilia hivyo?
Isa.
Uliagi? Uliagi? Uliagi?
Ndani akajituambia. For better for worse.
Amen. Bwana asifiwe. Ni lazima tupite katika kiwango. Hata nyi vijana mnataka kuoa, oa msichana na usilete vurugu ukishakukua. Ujue huyo msichana ulimuoa akiwa na jicho la kuona vizuri. Sasa vile una behave hivyo hivyo polepole anaendelea kuzeeka. Alafu ukiona sasa haoni vizuri, sasa unatazama ni wapi utapata jicho la kuona vizuri. Mungu atakukataza kuingia mbinguni. Haleluya. Tengenezeni maisha. Asante, barikiwa.
Amen.
Najua unaliaga machozi yakiwa mingi lazima yatoke. Amen. Bwana asifiwe. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe. Na atajikuta kwenye hukumu.
Hata kama ulikuwa mtu wa aina gani. Bwana asifiwe. Amen. Tatu inasema nini?
Mstari wa 3, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema nawe utapata sifa kwake.
Sikia hiyo. Wanaotawala ambao ni viongozi, kama sasa mimi hapa. Unaweza kuwa unatukana watu. Unaweza kuwa unapiga watu. Unaweza kuwa ukiona hawana faida kwako. Amen. Haleluya. Lakini wewe uliingia katika kanisa hili, lazima utafanya nini? Utatii. Bwana asifiwe. Hata kama nikiwa mbaya na siwezi, Bwana asifiwe, kuwa mbaya kadri ninavyosemekana hapa. Mimi najua ni mtu mzuri na mpenda watu na mwenye huruma. Haleluya. Bwana asifiwe. Na niseme tena hapa, siku ya wajane, kama unajua una mjane area ile unaokaa huko nyumbani, kuja na yeye hapa hata kama hajaokoka. Amen. Tupate kumpa kitu kidogo, aende akule, tubarikiwe na Mungu. Na wewe hakikisha siku ya kuwapa watima na wajane umekuja na kasukari ama kaunga, tusaidiane na wewe, maana baraka hizi nataka zifanye nini? Mungu ananiambia mwaka huu hauwezi kuisha bila yeye kunibariki. Na wewe naomba mwaka huu usiishe bila wewe kubarikiwa. Ni kwa sababu tunatii hata kama watu ni wabaya. Unaona hata Kenya hii inatawaliwa na watu kwa kifua. Wengine wanaua mpaka vijana na watoto wetu, si ndivyo? Viongozi wanakosana, wanatukanana, mambo kama hayo hayamfurahishi Mungu. Haleluya. Hata kama ni hivyo, usitukane viongozi wako, maana hata kama ni mbaya muombee, kwa sababu hii ni mamlaka ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na bidii ya kutii. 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 Bwana asifiwe. Kutii. Haleluya. Kama sasa tumesema mtu akiingia hapa asime simu. Sio wakati wa kuscroll na kutizama yale mapicha. Na ninaona wacha kuficha, nimekuona. Bwana asifiwe. Tunazima simu ama tunaweka silent. Bwana asifiwe. Kama unasoma simu yako Biblia, unaweka silent. Bwana asifiwe. Na mtu akikupigia zima, atajua uko mahali gani. Sio mara moja unapurukutuka unakimbia hivi unaenda nje unasema hara, utakuta mdomo mara nyingine imeenda upande kwa sababu ya kutokutii. Tafadhali tii. Na unazima simu yako unaweka silent. Bwana asifiwe. Alafu haleluya. Bwana asifiwe. Mume anakupigia unazima. Gashungu akikupigia unasema haraka haraka. Tunazima hiyo tabia katika jina la Yesu. Kuna tabia za watu hata wamekuja kanisani unaonaga tu ni kama mbuzi iko kwa ile kiugo. Kila dakika hivi. Wewe ni mlevi. Bwana asifiwe. Hata kama kiongozi ni mkali, ameamuliwa na Mungu na amechaguliwa na Mungu, lazima tutii yale anayozungumza. Bwana asifiwe. Na wale wanakunyanaga kama wamekaa hivi, akinyanya mdomo yao hivi. Mimi naomba tu siku moja ukifanya hivi usirudi. Alafu tukuulizana ni nini? Kwa upande, kwa sababu hiyo ni tabia mbaya katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Gabrieli ahĩtũka handũ ũguo ũrĩa athakarĩte. Rĩu tondũ ndũrenda kuga ndũrũgame uge na Gabrieli ũmũthĩ wĩ mũthaka mũno. Nake akwĩre nĩ Ngai ndakaigue. Ah, Bwana asifiwe. Ti arĩa meragwo, uko smart. Kugeuza mwenendo. Kwa sababu wewe ni bure, maana hujui kutii mamlaka. Unapofanya kazi ukiamuriwa leo uendi, Hata kama wewe ni mwenye kutabiri ndani ya kanisa, acha kuja. Unatii mamlaka. Bwana asifiwe. Ine inasema nini? Kwa sababu hata kama, Bwana asifiwe, ukitii na hata ukitii sana, si ndivyo? Ukitii sana ufanye vizuri, hata kama huyo mtu ni mbaya, Bwana asifiwe, huyo kiongozi ni mbaya, utapata kibali kwake. Kwa sababu ya kufanya nini? Ya kutii. Wengine hapa wanaukoma ndani ya mioyo yao kwa sababu ya kuzungumza viongozi wa nyumba ya Mungu. Ukoma kabisa, na yeye haoni na anafikiri yuko sawa. Unaona? Unamkuta tu kabisa kabisa ni mtu wa nyumba ya Mungu, lakini anamzungumza nani? Mtu wa Mungu, kiongozi wa nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Tafadhali tii mamlaka. Amen. Kama Bible study, nilisema kiongozi wa Bible study hajakuwa hapa kwa ajili yake kufundisha Bible study, ameletwa na pastor. Na kwa hivyo unavyotii yale anayoyafanya, tafadhali unabarikiwa. Na wakati anatoka huu mlango na amekuzungumzia bila kitu chako, wewe sijui tukuite namna gani. Ni watu wale hawana asante. Bwana asifiwe. Kuna kutii na asante. Asante si kwa mdomo, asante ni kwa matendo. Asikose tiketi ya kurudi nyumbani. Na hiyo ni amri. Amen. Sasa hiyo amri haitakushika kwa sababu umekaa nyumbani. Wewe ukikaa nyumbani kaa, lakini usikuje kanisa na uwe. Bwana asifiwe. Hujafanya kitu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Twende hiyo ingine.
Mstari wa 4, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu
Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Ehe.
kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa.
Yeye amekuwa mtumishi wa Mungu, anakuamuru, anakuambia wewe ufanye vile Mungu anataka na uogope. Amen. Unaambiwa uogope kwa maana hauchukii afanye nini? Hauchukui upanga bure. Bwana asifiwe. Huyu mtu wa Mungu anapozungumza, maana ni mtumishi, anapotumika katika nyumba ya Mungu, anapozungumza yale anayozungumza, si kwa niaba yake, ni kwa niaba ya wewe uende mbinguni. Lakini kama ningezungumza kwa niaba yangu, ningekuwa nasema nataka gari hapa, haleluya, nataka mnijengee, haleluya, nataka Bwana asifiwe, nataka heshima kubwa, hata nataka ninapotoka ndani ya gari watu wanibebe. Si unaona? Hiyo ndio unakuta huyu mtumishi wa Mungu anaweza jipoteza kwa mambo kama gani? Kama haya. Na ndio unakuta hata watu wanaulizaga hii anachukua kikapu, hii ni sadaka aina gani mnatolea mtu hapa? Yaani mnaona kama mimi ni mjinga, anazimwaga chini, anasema kila mtu achukue yake, kwa sababu ni mwanadamu anayefanya kazi na damu na nyama. Bwana asifiwe. Lakini mtu anayemngoja Mungu, mimi kwanza mnipigie makofi. Na hata mama Wambui anaweza pigia mimi makofi zaidi. Walikuwa wanatoa sadaka 200 na tunaacha tumebarikiana. Na Jumapili tunakuta ikaenda hivyo ikaenda hivyo mpaka ikafika shilingi 1000. Unaona unapata kaunga na kasukari. Amen. Bwana asifiwe. Na mimi najua tu waliokuwa wanatoa sadaka ndio wako hata siku ya leo. Amen. Maana huwezi kosa kutoa sadaka ndani ya nyumba ya Mungu usonge mbele. Bwana asifiwe. Huwezi kuungana na wakina mama hutoi yale ambao wamama wanasema. Kama hutoi, si unaona hata nao wakiambiwa fulani ana shida wanasema hatufanyi na sisi. Kwa sababu yeye afanyi. Kwa hivyo ni vizuri tutii.
Bwana apewe sifa. Mkikutana kikundi cha wamama, kile mmeambiwa toa toa. Mkikutana kikundi cha wazee, kile mmeamuliwa toa toa. Mkikutana kikundi cha vijana, kile mmeamuliwa toa. Sunday school kama hivyo, ili Mungu apate nafasi ya kutawala ndani yenu. Kusiwe na vitu vinavyomfungia. Kwa hivyo ogopa unapoamuliwa, kwa maana huchukua upanga wa Mungu. Bwana asifiwe. Mtumishi hachukui upanga bure. Hata Mungu hainui upanga wake bure. Lazima utafanya kazi, na kazi utakaofanya hatukupigi. Haleluya. Wewe unaendelea tu kawaida ukiwa mzima, lakini jambo litakalo kukuta wewe mwenyewe ndio utakuja kutoa ushuhuda ya kwamba pengine ni vile nilikuwa sifa. Wangapi wanaunga mimi mkono? Kama unaniunga fanya hivi. Bwana asifiwe. Amen. Niliulizwa siku moja na bishop, namtaja maana kwa sababu namtaka. Siku hizi hata sadaka imekuwa chini sana. Amen. Nikamwambia Bwana asifiwe, tuvumilie. Haleluya. Tuvumilie. Tuvumilie. Na katika kuvumilia, haleluya, Bwana alituinua. Sema Bwana atakuinua kwa sababu ya kutii. Bwana asifiwe. Ndiyo, hachukui upanga bure kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu. Amulipizae kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Bwana asifiwe. Yeye anazungumza kwa ajili ya wale ambao wana shida. Mara nyingine tunaombaga hata unamuombea mtu. Hata wale walioondoka hapa mimi nawaombea. Nawaambia Mungu akumbuke. Tuliendelea vizuri na wao na kuna kile walikuwa wanafanya mahali gani? Hapa. Bwana wakumbuke, na kama ni kuwarejesha uwarejeshe. Ni vizuri kwa sababu ninaomba tu kikawaida. Watu wanaweza omba ni kawaida, lakini maombi yangu mahali yanatoka ni hazina nzuri. Unaanza kusikia huko akisema mimi nitarudi kanisa. Anaanza kusema hata wakati nilikuwa kanisani nilikuwa naona hivi na hivi hivi na hivi. Anaanza kujutia mwenyewe. Mwingine anakaa hapa ni mkosaji, anafanyaga dhambi kihalali na haogopi. Lakini unamkuta wakati wanaongea anasema mimi nafanyaga mambo yasiyo safi ndani ya nyumba ya Mungu. Na kwa sababu sisi mara ingine mapasta hawafunuliwagwi juu ya watu, lakini watu wenyewe wanafunuliwa. Unaona huyo mtu alikuwa na ukimuonya, ukimuonya tu umeingia mahali pabaya. Lakini tuseme nini? Wacha tuingie pabaya, wewe upone, na kama sio kupona tukuachilie kwa shetani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio hivyo, ni mtumishi wa Mungu anaye amuru. Haya, 5 inasema nini?
Mstari wa 5, kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila na kwa sababu ya dhamiri.
Bwana asifiwe. Wewe unapotii mamlaka ya Mungu, hautii kwa sababu unamtii mwanadamu, unamtii Mungu ili dhamiri yako isafishwe, dhamiri yako iwe safi, uwe mtu wa kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. 6 inasema nini?
Mstari wa 6, kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu.
Kwa hivyo tunapokuitisha sadaka na tunapokuitisha fungu la 10, Bwana asifiwe, halikuwagi ya kwamba mnamkuza mtu yoyote. Haleluya. Lakini ni kazi ya Mungu mnaifanya nini? Mnaiendeleza. Kwa hivyo ni right ya pastor kuitisha kile kitu kinachotakikana. Haleluya. Na kama pastor itakuwa ngumu, ndani ya hao watu kunawekwa mtu mmoja anainuka na kusema jamani, tufanye hivi, na kanisa linaendelea. Nataka tusome Petro wa kwanza 2:13, na nitaenda haraka haraka, ni mafundisho nawafundisha, lakini kwa sababu masaa ndio hivyo yamekeuka.
Unihurumie tu kwa dakika kidogo, hata mimi nawahurumia. Petro wa kwanza 2, Petro wa kwanza 2 aya yake nataka tusome aya yake 13. Inasema nini?
Petro wa kwanza 2:13, tiini kila kiamuliwacho na watu
Tiini kila kinachoamuliwa na watu kwa ajili ya Bwana,
kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa.
ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa. Kwa hivyo mmesikia, ni lazima mtii. Bwana asifiwe. Na hatuwezi enda mbali kama hatutii. Unaona wamama wengine wanakaa nyumbani tu wapumzike, hawatii, hawataki maneno ya Mungu. Na maneno haya ya Mungu yaliletwa ukiyatii yakupe baraka zako. Na wewe unakaa nyumbani huna haraka. Hata kukiambiwa kuna jambo linafundishwa kanisani, huna haraka. Unadhamini mambo yako kuliko kumdhamini nani? Mungu. Kwa hivyo tii Mungu na wewe upate nini? Baraka. Iwe ni mtu yoyote mkubwa anayekuamuru. Ikiwa ni 14, ikiwa ni mkubwa kama wanaotumwa naye ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema. Amen. Kama ni watu wametumwa kutoka kwenye mamlaka, mara nyingine anamtuma mama hapa kiongozi, mara nyingine anamtuma mzee hapa kiongozi, mara nyingine anamtuma hapa kijana kiongozi, akisimama hapa aseme. Mara nyingine ni coordinator, nimemwambia enda sema hivi, akisimama hapa atende. Inafaa moyo wako uwe tayari kupokea. Amen. Yale yamenenwa ili upate baraka. Na utakapotoka hapo ukinungunika, kuna watu walimalizwa na Mungu kwa sababu ya kunungunika. Kunungunika ni kipawa ambacho ni cha kukumaliza. Na shetani hupenda kuwapa watu sana. Maana akileta ndani yako unatizama vile unakaaga, vile unakuraga, vile unavaaga na vile uko na shida na taabu. Bwana asifiwe. Utizami yale mamlaka ama lile neno limetumwa ndani yako, basi unaishi maisha ya hohehahe. Lakini Mungu ametuma watu. Watu wameamuliwa kutoka madhabahu ya Mungu waje wakuletee neno, na wewe njia yako ni kidogo tu, kutii. Kufanya nini? Ili Mungu afanye nini? Haleluya. Kama tunaendelea vizuri ninyoshee mkono. Haya, kama nakuchamba nyanyua mkono. Bwana asifiwe. Haya, Petro hiyo hiyo wa kwanza 3. Aya yake 13 inasema nini? Kifungo hicho tu. Kwa sababu naona masaa yameenda.
13, naye ni nani atakaye wadhulumu mkiwa wenye juhudi katika mema?
Rudia tena. Kudhuru.
Naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema?
Bwana asifiwe. Ni nani atakaye kudhuru? Ukiwa na juhudi ya kutenda mambo mazuri, ukiwa mtiifu, nani atakaye kudhuru? Haleluya. Mungu kuna roho anatembea nayo na watu kwa sababu ya kutii. Na hakuna nguvu za giza zozote zinaweza kukuangusha wewe. Hakuna nguvu zozote zinaweza kukunyanyasa. Kama wewe ni mtiifu mbele ya Mungu, wewe ni zaidi ya yote. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mwambie mwenzako tutii Mungu ili tubarikiwe. Bwana apewe sifa. Nataka tusome Tito 3:1. Ni kuenda tunaenda. Utaenda nyumbani uchambue hiyo maneno na Mungu atakubariki. Tito 3 aya yake ni 1. Inasema nini?
Tito 3 mstari wa kwanza, uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema.
Si umesikia? Bwana asifiwe. Hiyo ni maneno ya nani? Ya Mungu. Ya kwamba uwakumbushe. Kama hivyo leo nimepata kibali cha kuwakumbusha. Nilipata kibali cha kuwakumbusha mahali tunaenda Jumapili, na nikawaeleza ni wakina nani watakao faulu. Leo hii nakukumbusha ya kwamba uwakumbushe kunyenyekea kwa wenye mamlaka. Bwana asifiwe.
Kunyenyekea kwa wenye mamlaka, kuwapenda, kukaa pamoja na wao. Bwana asifiwe. Hata mara ukikosa huyo mtu ndani ya kanisa unasikia moyo wako hauko sawa sawa. Kuna kitu umefanya nini? Umekosa kwa sababu unampenda. Bwana asifiwe. Unanyenyekea kwake na unatii kwa sababu yeye ana mamlaka juu ya wewe. Bwana asifiwe. Ili wewe uwe tayari kutenda kila kazi iliyo njema. Si Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Yohana 19. Yohana kama umefika hapo, Yohana 19:11. Yohana 19:11. Soma tafadhali.
Yohana 19:11. Yesu akamjibu, wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye anayenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyokuwa kubwa zaidi.
Yesu akamwambia yule mfalme, akamwambia kwamba wewe hauwezi kuwa na mamlaka usipopewa kutoka wapi? Kwa hivyo wewe, Bwana asifiwe, mamlaka ulio nayo, hata kama ni ya kuimba, hata kama ni ya kuomba, hata kama ni ya kinabii, hata kama ni ya kutoa, hata kama ni ya, Bwana asifiwe, ni ya kumtengeneza pasta akae vizuri. Bwana asifiwe. Hii yote hauwezi. Ni wamama wengi tumejaribu hapa wawe wakizungumza kwa sababu ya siku ya pasta, lakini unakuta wote walishindwa na wakaondoka. Lakini yule mama Sizia amedumu, amesimama na hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu mtu alipokea yale mamlaka na yakazidi kuendelea. Tulimchagua Baba Jogona kama kiongozi wa wazee, na yeye akasikia hivyo, amezidi kunyenyekea hapo. Bwana asifiwe. Na siku atakapoacha neema imekwisha, lakini saa hizi neema iko. Tafadhali endelea. Hata Gabrieli hakuwezi kuja kufundisha bila mamlaka ya nani? Ya pasta. Na ninakwambia kuna wakati utakuja hapa ukose Mungu, lakini usiishiwe na nguvu. Bwana asifiwe. Amen. Kuna wakati tulienda na mke wangu na Wairimu huyu akiwa kasichana tu, tukaingia kwenye ushirika, watu hawakukuja. Sasa ikabidi, amen, Mama Wairimu aongoze ibada, Wairimu aimbishe na mimi nihubiri. Lakini tunahubiri kwa watu wale tumeku. Tena ilikuwa powerful na nguvu sana. Bwana asifiwe. Maana Mungu alitazama mioyo yetu. Sasa ukikataa kuja ati ngoja tuone vile watafanya. Kama leo mpiga keyboard yako kuweka, hatukuimba. Hatukuimba. Bwana asifiwe. Na imekuwa ya nguvu. Mpaka watu wamekumbuka kulikuwa na kigosho. By the way, connect nani? Coordinator. Nataka utengeneze kesha moja ya kigosho peke yake mpaka asubuhi. Kigosho peke yake. Kuimba zile nyimbo zote zimeimbwa, hata zile ziliimbwa na babu ya kina babu. Zote tuimbe. Halafu tunaomba kigosho peke yake. Na nilete mtu ya kamera hapa wachukue hiyo kigosho vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio ukikuta unaitwa kwenye kameme ama mahali ingine ujue hiyo kigosho ndio ilionekana kwa TV. Wengine hapa simu zao ni za kwenye faili zao wanatukuza wale waliona ni wazuri, akiona mtu ni msukuu na posti, na wengine wanatuma picha za mapasta wao wakihubiri, unakuta ndio wanaona. Wengine ukitazama simu zao unakuta wengine wako na tunguo kwa hivi hivi na atembea yeye ni dada. Na mwingine utamkutaga saa hiyo yuko kwenye simu, mambo yale anayoyaona hayana baraka kwa sababu hujatii neno la Mungu. Lakini aliye na neno la Mungu anakuja kanisani, anaweka kwa kamera kake hivi, akichukua hata dakika 10 pasta yake akihubiri anaiweka na watu wanaona. Hata wengi wanaanza kuuliza huyu ni pasta gani? Maana kama husikiagi yale maneno nayazungumza, mimi sizungumzagi yangu. Sitaki, hata mimi huwa nararaga usingizi nikisikia mapasta wanajisifu.
Mimi nazungumzaga maneno ambayo yako kwenye Biblia, ambayo yana nini? Yana uzima. Unaweza kuwa na ufunuo zaidi hata kuliko mimi. Bwana asifiwe. Yesu akawaambia kama usingepewa mamlaka toka mbinguni, haleluya, usingefanya, kwa sababu Yesu alikuwa aachiliwe, ateswe kwa ajili yetu ili tupate ukombozi. Amen. Na anasema aliyetenda hiyo dhambi ya kumpeana, haleluya, amefanya dhambi kubwa zaidi. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri tufanye nini? Tupate mamlaka kutoka mbinguni. Nikimaliza nataka tusome Mathayo 5 aya yake 44. Unaweza soma.
Mathayo 5:44. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenyu, waombeeni wanaowaudhi.
Yesu anawaambia, na leo tunaambi, hii ni amri ya Bwana ya kwamba tuwapende adui zetu na tuwaombee wanaotuudhi. Amen. Amen. Niliona mama moja ameudhiwa na bwana wake. Na anaenda, bwana si ameachwa bedroom, na yeye anaenda sitting room kufanya nini? Kuomba. Anaomba, anaomba, yuko katikati, analetewa picha ya bwana wake. Anasema, ni roho imemjaa. Anaruka hiyo, anaenda ingine. Akienda ingine anapogodha mpaka aombee bwana wa, kwa sababu Mungu amemleta na alijua alikongolio, aliwekwa shitagogota. Alipewa viboko na sasa yuko na machungu, bwana wake amemtenda mambo ya hiana. Bwana asifiwe. Lakini Biblia imesema ufanye nini? Umuombee. Mwingine ni mama anachukia mama wengine bure tu kwa sababu ya ile kazi anafanya. Na mara akiomba analetewa picha yake. Anasema huyu mimi siombe. Na tunasema vizuri, Mungu niondolee huyu, hii roho ya shetani niondolee. Na Mungu ndio amekuletea ufanye nini? Mwingine alikukwaza ama alikunyang'anya bwana ama alikunyang'anya bibi. Sasa ukimuona ni mbaya, lakini unapoomba Mungu anakuletea hiyo roho. Haleluya. Mara nyingine unakuta ni bibi yako alikutenda mabaya na hutaki kumuona, hutaki kumsamehe. Hata hapa kuna watu wanaimbaga sana hapa ama lakini wakati unamwambia msamehe, mtu anasema huyo sitamsamehe. Na hakuna mahali utapelekwa hata kama usipomsamehe, mtajaji na nani? Na Mungu. Sameheni watu na muwaombee wanao waudhi. Hiyo ni kutii mamlaka ya nani? Ya Mungu. Kama unataka Mungu akushike mkono wako, mwende pamoja na yeye, Roho wa Bwana akutawale na akuongoze. Tii mamlaka ya Mungu na Mungu awabariki. Ukifanya hivyo utasonga mbali. Ukifanya hivyo utasonga mbali. Ukimpenda Mungu, ondoa kujipenda. Haleluya. Ili Mungu apate na nafasi ya kuweka upendo wake. Upendo wako wewe uondoe, Mungu aweke wake ili akutawale. Na akikutawala utaenda vizuri. Haleluya. Mimi nasema akikutawala utaenda. Wasichana wale ambao ni wamefika kuolewa, ukiolewa utaolewa kanisa gani? Hapa, si ndivyo? Ha? Ni wangapi wanapenda kuwe na harusi? Haya, mnawaombeaga hawa vijana na wasichana? Eh? Hamuombeagi, mwache kunidanganya, hamuombeagi, na ndio maana mnawakuta wamejipeleka tu. Amejipeleka tu. Bwana asifiwe. Lakini mkiwa mnaomba hawa wasichana na vijana wetu wafanye harusi hapa, itafanyika. Amen. Inaweza kuwa vijana wako hapa, kuna wasichana wako huko hawawapendi. Eh?
Lakini kwa sababu ya maombi, Bwana ataleta mwingine kutoka nje aje amchukue. Na hapo ndipo tutaona kwamba kanisa inaendelea. Inaendelea. Hata wewe elimu omba useme Bwana wangu akuje sasa. Hata mimi natamani kula mbuzi ama mwana. Hapo mtaniunga mkono. Muombeeni. Ukiona siku nyingine anakuja hapa, si unajua hii gari yake ni ya kujipeleka. Anakuja hapa ukionaga anasumaini, ujue mambo mazuri yamefanya nini? Yametendeka. Vijana wetu hapa hatutaki mtoe movie hapa kabla kuwa na bibi. Hiyo ni ishindwe kabisa. Ishindwe katika jina la Yesu. Asante dada. Ishindwe mpaka unatoa movie. Ulikuwa uliingia hapa unaonaga kama gari limetoka dukani kule kunaitangwa nini? Kama hii gari yetu tulitoa Mombasa ilikuwa inaona vizuri. Saa hizi unaona Bwana asifiwe. Unaanza kutokuona vizuri na wewe unajiita barubaru. Barubaru ya saa ngapi? Utakongoroka wewe, tafuta bibi na umulete utuambie, pastor, niliona kamundu. Kiniambia pastor niliona kamundu, nakwambia sawa, mulete kwangu tuzungumze. Tunakuja tunazungumza, tunapanga. Sasa kwa sababu ya kupanga na kukula mchele, hawa wamama unaonaga wamekaa hivi ni kama wamekauka. Sasa hiyo ndio utaona. Nayo wito mwamuonire. Wanaanza kushangilia kwa sababu kumepatikana kitu kizuri. Bwana asifiwe. Sema Bwana atende. Sema Bwana atende. Sema Bwana atende. Haleluya. Pigie Bwana makofi ya nguvu. Na Mungu awabariki. Mungu awatende mema. Amen.